Sasa umeona ama mi bwana, kwanza samani kwa usumbufu. Umeona bwana, nimekukuta wewe una ishu zako na nini, mi nimekutoa humu pale, tusogee chonjo hivi, kuna mambo ya kikubwa tuje tuzungumze na uyaone. Umeona bwana? Ehe, unajua mimi wewe nakuheshimu wewe kutoka kipindi hiko darasani ulikuwa nakuita unakuja unanisaidia na nini. Unajua wewe ulivyomaliza shule ulivyoniacha mimi kule nilikuwa napata tabu ujue.
Na.
Ah, nilikuwa napata tabu mpaka mimi nakuja kumpata mwanangu Kevo yule ndo tunakuwa hivi. Ah, so mchezo mimi sio kwa unanionea.
Mm.
Wewe ndo unanitetea mtetezi wangu.
Kwa hiyo sasa hivi nipo hapa, kwa hiyo inaonekana kwamba unatamba mtetezi wako karudi.
Ala.
Eh.
Kwa nini mimi nisitambe? Mimi ndo maana wewe mimi nakuheshimu. Yaani wewe nakuheshimu kama blaza yangu kwa sababu najua wewe kwanza una misingi ya busara, afu una uwezo wa kumpa mtu elimu akanyoka hivi.
Mm.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Ehe. Sasa nikapiga windo akili yangu nikasema kuna mambo siwezi nikasema namficha nani blaza, kwa sababu wewe ni blaza bwana.
Sawa.
Kama uliniacha shule umenizidi darasa na nini, wewe ni blaza. Umeona?
Mm.
Dhumuni la kukuita hapa, kuna mtu namsubiria ili akifika niweze kuzungumza kwanza iko kikao chetu.
Kuzungumza.
Umeona bwana, mimi sasa hivi nishakuwa.
Eh. Ah.
Kama unavyoniona mimi nishakuwa.
Ndio.
Na nyumbani pale mimi nishatoka. Nimetoka pale nyumbani, mimi sasa hivi sifundi. Muona pale rodi, pale kwa Mpogo.
Ndio. Eh.
Pale kwa Mpogo hasa au achana na hii kama unaenda chini kule kwa Rulenge. Kwa hapa.
Kama unataka kwenda kwa Shengoma.
Ehe, sikuna hivi mafundi pikipiki.
Ndio.
Pale mimi si ndo mimi nipo pale kwenye ofisi pale ya mwanangu mmoja. Nakimbiza kimbiza naye. Kwa kidogo riziki zinaingia. Umesoma?
Ndio.
Sasa nikaona kama na kazi tayari. Sasa hivi nimetoka nyumbani na kigeto changu na nini. Kiufupi yani na maisha yangu. Umeona?
Mm.
Kwa maisha yangu inabidi niyapanue kwa ujumla.
Sikia nikwambie kitu Jose. Ni jambo jema. Ni jambo zuri sana kwa sisi vijana tunavyopambana kila siku.
Ndio.
Lazima kwanza tutengeneze mazingira yetu ili kesho yetu iwe bora.
Ndio.
Unajua kwa sababu gani? Umefanya vizuri sana kutoka nyumbani. Sawa?
Eti
Sababu unavotoka nyumbani ubongo unakuwa unafanyaje? Unafunguka sasa. Una ofisi tayari ya kutengeneza pikipiki.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa kodi.
Kodi.
Umepanga, kuna kitu kinaitwa kodi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sasa lazima ujitoe ili mradi uje kulipa kodi za watu.
Yeah.
Lakini ukiendelea kukaa nyumbani unatafuta hela utaendelea kuzitumia ovyo tu kwa sababu unajua anakaa nyumbani na kula nyumbani, hakuna kitu chochote mimi kinachoniumiza kichwa. Kwa hiyo kwenye hilo ndugu yangu, mimi nikusifie sana ila usibweteke. Kwa nini usibweteke? Umeona sasa hivi una ofisi ya kutengeneza pikipiki. Baada ya muda maanake ukiwekeza fedha kidogo kidogo upate ofisi ya pili sasa, kama labda duka la vyakula vile ufungue michele michele nini. Hapo itakuwa vizuri zaidi.
Hasa huo ushauri mzuri kwa sababu hata ile ofisi sema za kweli sio yangu. Yaani mimi pale nimeajiriwa. Kwa labda nikomae na mimi nipate kiofisi changu.
Na
Umesoma?
kwa hiyo kuniambia umeajiriwa katika hilo eneo.
Mimi pale nimeajiriwa, yaani mwanangu yeye ndo mwenye ile goli. Ila ufundi na nini vyote naendesha mimi. Yaani tunakuwa kama tunagawana tu mapato.
Hela si unapata lakini?
Hela napata.
Ah, ni jambo jema. Kama ni jambo jema sasa usiendelee tu kukaa hapo hapo kila siku kwenye maisha yako ukawa mtu unayeajiriwa tu. Kwa sababu utumwa sometimes unasumbua sana nafsi zetu. Kwamba ukifika nyumbani una msongo wa mawazo, ukirudi yule anayemiliki ile biashara yake na yakupelekeshe, inaumiza ubongo.
Bwana.
Kwa hiyo ukipata hela, tengeneza asset.
Sure.
Mambo mzima kabisa.
Poa. Mzima. Mambo.
Shwari.
Uko poa?
Iko poa.
Huyu bwana rafiki yangu anaitwa Jose. Jose nilimwacha shule na alikuwa anategemea sana kampani yangu mimi wakati nipo shule. Kwa hiyo vitu vingi sana nilikuwa namsaidia huyu bwana, ila sasa alivyoona nimerudi siku mbili hizi akasema yes, familia yangu sasa imerudi, naamini nitakuwa na amani hapa mtaani, ile kampani ya shuleni nitaipata mtaani.
Okay.
Asa umeona sasa kitu kilichotokea hapa.
Ndio.
Ni kile kikao nilichokuambia inabidi tukifanye, mimi naona huu ndo muda wake. Huu ndo muda sahihi.
Kikao.
Ehe, kwa kuwa kashafika mdogo wako hapa. Kwa hapa naona tu kikao chetu kile kiendelee.
Sasa Jose, kama kikao chenyewe na mdogo wangu, sasa kwa nini tusingekifanyia nyumbani? Tumekuja hapa kukifanyia ili kitokee nini?
Ah, sasa pale nyumbani mambo mengi. Unajua tena unapokuwa na watu wanasikiliza na nini, yani ndio maana nikaona bora tuwe wenyewe. Ujue hata huyu nimemtuma mtoto akamuite.
Na
Si ndio mtoto kamuita kwamba njoo kuna sehemu fulani.
kwa hiyo maana yake naye hajui chochote juu ya
Ajui, huyu ajui chochote.
Mi ni Ashura kaniambiaje mtoto yule? Kaka anakuita yuko sehemu fulani.
Kwa hiyo maana yake hata ulivyoenda kumuita umenitumia mimi.
Sasa angekuja huyo mimi huyu ananionaona mtaani. So kama eti anajua si tulikuwa vipi. Mimi ananionaona.
Kwani kwa kuna nini?
Ngoja tumsikilize kwanza. Kwa wewe labda lengo lako lilikuwa ni nini sisi kutukutanisha hapa?
Mimi bwana, lengo langu kubwa kwanza kuunga undugu.
Sawa.
Umeona eh? Kwa sababu mimi na wewe tulikuwa marafiki enzi hizo mpaka ukaondoka na sasa hivi umerudi, na huyu pia tuseme amekuwepo hapa mtaani, tumekuwa naye nini namuona. Umeona eh? Kama nilivyokuambia nina kazi na sehemu ya kuishi. Sasa mimi nikaona kwa jinsi ninavyokuheshimu blaza, mimi siwezi nikakuvunjia heshima kiholela holela. Eti utoke huko uje usikie bwana Jay sasa hivi imekuwa hivi amekuwa hivi. Ndio maana nikamuita huyu mdogo wako aje hapa. Mimi huyu namtaka, umeona eh? Namtaka kimahusiano. Sasa nikaona siwezi eti nikasema namtongoza we haupo. Eti au namtaka we haupo. Umeona? Bora we uwepo ili mimi huyu nimtongoze. Kama atanikubalia basi mimi nitakuwa naye kimahusiano, kitu ambacho utakipitisha, na kama atanikatalia basi inshallah. Unajua tena hivi vitu vya mahusiano huwezi ukavilazimisha na nini. Kwa yani nilitaka nisikuvunjie heshima kusema kwamba eti yo.
Kwa hiyo sasa hii ndio heshima unaonionyesha, si ndio maana yake? Kwa hiyo sasa baada ya kumtafuta wewe unavyojua wewe kwenye maeneo yenu labda unayekutana naye ili uweze kuzungumza naye. Kwa hiyo umeona bora unikutanishe hivi uzungumze wewe unayotaka kuongea. Kwa hiyo umeona ni heshima, si ndio maana yake?
Kaka, samani kakangu.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Acha kwanza mimi nimalizane naye. Wewe utaongea. Hii heshima wewe unaiona. Kwa hiyo hapa mimi unaniheshimu.
Sasa mimi ningemtaka pembeni angekwambia singekuwa shida.
Yaani ni bora ingekuwa hivyo kuliko hiki unachokifanya hapo. Mimi uniheshimu bali unanidharau. Hii si dharau. Kwa hiyo nataka kumtongoza dadangu ikiwa mimi naona, si ndio maana yake?
So kama yani unaweza ukaona lakini usikii. Ndio maana muona kama hapa huu tusoge naye kwa hapa, mimi nimwambie ambao yananisibu.
Wewe unaweza sasa, wewe ndo unakuwa mimi. Hicho kitu unakifanya. Sikiliza nikwambie kitu Jose. Usinipande kichwani. Ule ushikaji ambao unautengeneza kwako kwa ukaribu na kukusimamia mambo yako mengi, sio kwa upumbavu unaotaka kunifanyia mimi. Sasa nakwambia kitu kimoja. Kama ulinichukulia mimi mtu wa kawaida, alafu mtu wa masiala hayo ambayo wewe unaniletea mimi, mimi mtu tofauti na unavyofikiria, alafu bora ucheze na mimi kuliko kucheza na familia yangu. Fanya mambo yako yote, sio kwenye familia yangu. Nitakuja kukufanyia kitu kibaya utokaa ukasahau kwenye maisha yako. Sijui unanielewa? Hivyo basi, kaa mbali na familia yangu, karibu wewe, ukaribu wa mimi na wewe, isije ikawa sababu ya kukaa karibu na familia yangu. Nitakufanyia kitu kibaya Jose. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo mimi nimekuelewa, naona hii ishashindikana tena.
Tuelewane kwenye hilo Jose. Hebu potea huko. We mshamba nini?
Haya, uko na hasira.